TN TV imezuru katika viwanja vya CCM manispaa ya Bukoba yanakofanyika maadhimisho ya chakula kitaifa na kupata kukutana na waandaaji wa vyakula vya asili kulingana na tamaduni mbalimbali. Moja ya chakula kilichoshuhudiwa kikiandaliwa ni kichuli. Hiki ni chakula maarufu na cha asili huko mkoani Mara. Ungana nami Arnold Kailembo kufahamu chakula hicho kinavyoandaliwa na umuhimu wake kwa watumiaji. Karibu.
Hadi Joseph Semberia, natokea mkoa wa Mara, wilaya ya Butiama, ni mama mjasiriamali. Zinatufundisha kutumia vyakula vya asili ambavyo ni vyakula vya nyumbani. Sasa mkoa wa Mara wanapenda sana kutumia nyama hizi za kienyeji na kile kichuri. Kichuri ndio chenye kula hii nyama. Ina maana kile kichuri unapochoma hii nyama vizuri, kile kichuri kimechemshwa, unachovya humo mwenye nyama, unakatakata nyama yako unadumbukiza kile kichuri. Ina maana baba unakula. Baba ukila, milima mirefu unapanda wanangu. Ina maana hiyo milima sisi kwetu kule tunaita minara. Wanaume wakikulia kule mkoa wa Mara, yani wenyewe hata anaoa hata watoto wanawake 6 8, na kazi inaendelea kulingana na hivi vitu ambavyo wanakula, vitu vya kienyeji. Watu wa Mara tunapenda sana kutumia kichuri kulingana na yani uwepo wa maisha, kwa sababu sisi tunajaribu kulinda ndoa zetu, lakini tufanyeje? Tunawachomea ume zetu vinyama kama hivi wanakula, lakini wanaridhika, wanashiba. Muwe mnakula, lakini wanaume hamtakiwi kula yale machipsi sana, mayai yale yanawaponza. Mule hivi vitu vya mkoa wa Mara, tunapika ugali mwekundu. Ugali mwekundu unakula sana na hii nyama. Yaani unakula babangu, unakula kama unaishi Ulaya. Tunakula yani utumbo laini, kitu kimenyoka, yani unakula nyama inasikia burudani. Hapo utaionja baba, ladha iko hapo ya kutosha. Yaani naombeni tu mmalize mje muionje, msikie ladha ya Wanamara, nyama yao inavyotengenezwa. Karibuni sana.
Kwa majina yangu naitwa Betha Musa, nimetokea mkoa wa Mwanza. Nimeandaa chakula cha asili ambacho kimetokana na mahindi aina ya katumbiri pamoja na njugumawe pamoja na nikachanganya na karanga zilizosagwa. Na chakula hiki binadamu yeyote akikutumia anakuwa na nguvu nyingi, tayari kwa kupambana na kazi za mashambani, hata kwa kazi za aina mbalimbali. Hiki chakula kinaleta nguvu mwilini. Kwanza kinawanga mwilini.
Kwa majina naitwa Grace Willibrod, nimetokea mkoa wa Mara, Tarime. Hapa nilipo natengeneza togwa. Togwa tunaita busara kwa jamii ya Mara. Togwa ni kinywaji ambacho tunatumia sisi aidha huko shambani au nyumbani. Pia hata mgeni akifika, kitu cha kwanza tunampokea na busara, kwa sababu kabla hujampikia kwanza mgeni lazima umkarimu na kitu chochote. Ndio maana wakati mwingine tunasema ni hekima, ndio maana ikaitwa busara. Kwa pale nitakapomkabidhi wakati naandaa chakula, ataendelea kupoza koo, hatujui huko alikotoka, labda ameshinda njaa. Pia ina siri nyingi, inaongeza maziwa kwa mama aliyejifungua, pia inaongeza nguvu kwa mtoto, na ndio maana tunavyoenda shambani tunatumia busara. Unaweza ukabeba lita 20 ili watu tukilima, ikifika baada ya lisali moja unakunywa busara. Pia tumeboresha siku hizi tunaweka hata kwenye friji, lakini ni kinywaji cha asili. Humu tumetumia muogo, mahindi na mtama mwekundu. Ndio maana ukiiona hata nani yake inakuwa ni kama ina rangi nyekundu. Ni nzuri kwa afya, pia ni chakula cha asili ambalo kinarutubisha pia mwili, kinaongeza joto na pia haina kilevi. Kwa jamii nzima nawakumbusha kwamba chakula cha asili ni muhimu, kwa sababu saizi kuna maradhi mbalimbali, uzito uliopitiliza, madaktari wanapata shida ni jinsi gani watapunguza uzito kwa watu, magoti yanawauma kwa sababu wanakula vitu ambavyo sio salama kwao. Kwa naiomba jamii ijaribu kutumia vitu vya asili na pia itumie mbegu za asili ambazo wanaweza kuzitumia kwa wakati wote.